Ikiwa leo ni Disemba ya tarehe 24, 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na mimi ni Jameson Paul. Karibu tutazame habari kubwa za magazeti, na bila kupoteza muda niweze kualika tuanze kupitia zile kurasa za mbele za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema tukutane mwakani. Hii ni baada ya kumalizika mchezo dhidi ya Simba pamoja na KMC, alafu Yanga pamoja na Tabora United, game is over. Tukutane mwakani. Sasa ratiba itaendelea mwakani kama kawaida baada ya michuano pia ya Mapinduzi Cup, pia AFCON, ratiba itapata kuendelea hapo mwakani. Bwana, Man United yapigwa tena, ni hatari, hat-trick, mambo yamebadilika, ni balaa, mtu wa mpira, historia ya mbeba Luis Miquissone. Aziz Ki wa moto, Wazili Junior amtibulia Benchika. Bwana, kilichomng'oa Maxime hiki hapa kimeelezwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti lingine, gazeti la michezo leo Nipashe, ambayo sema Yanga haikamatiki, Simba ya banwa pagumu na Varane atajwa kurejea Madrid. Gazeti la Nipashe nasema Waziri Silaa ageukia ujenzi wa vituo mafuta, Kikongwe amwangukia Samia madai ya serikali kumpokonya shamba. Nafikiri ilikuwa inabidi ielezwe hivyo. Kigogo wa Udati jela miaka 3, faini ya milioni 200. Waziri Silaa kama kawaida apiga stop huduma za kituo kimoja, adai walitaka kumuonga milioni 300. Gazeti la Mzalendo michezo linasema KMC FC yatibulia Simba. Hii ni baada ya mchezo wa jana wa 2-2, ni balaa balaa. Hii ndio NBC Premier League. Gazeti la Mzalendo pia linasema kinu cha umeme JNHP neema kwa wanyonge, Kisena ahukumiwa miaka 5 jela. Hapa kuna Dr. Mpango awapa yatima zawadi za Christmas. Gazeti la Habari Leo michezo, Mayanga ya karibia pake na Amlochi awaza makubwa AFCON. Simba yapunguzwa kasi. Gazeti la Habari Leo nasema Silaa toa siku 30 wakiki vituo vya mafuta. Gazeti la Mwananchi nasema vita Waziri Silaa mwenye viti mitaa, aliyekuwa bosi Udati jela miaka 5. Gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo nasema Hemedi asema tutawawekea mazingira mazuri ujasiriamali. UN yataka kuharakishwa utoaji wa misaada huko Gaza. Gazeti la Mzalendo nasema kituo cha JMP huko SMZ kuwakamua wajasiriamali kwa kuwajengea soko. Kuwakwamua hapa taarifa ndo zimeelezwa kwa gazeti hili, sijaona vizuri hapo limeeleza kuwakwamua. LATRA yaondoa wasiwasi wa Tanzania safari mabasi ya usiku na afya zifahamu faida za parachichi zimeelezwa katika gazeti hili la Mzalendo leo. Gazeti hili lingine ni gazeti la Tanzania Yetu ambayo sema Dr. Mpango kula sikukuu na yatima na Silaa akisimamisha kituo cha mafuta da. Upinzani wapinga matokeo ya awali. Huu ni uchaguzi mkuu huko Kongo wa 2023. Wapinzani wamekataa matokeo hayo na wanataka matokeo yaweze kuwa tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Pia anasema ni wanaolelewa kituo cha Jerusalem Home of God's Love for Children Kimara huko Dar es Salaam, ambapo Dr. Mpango ndipo alipoenda kutoa vyakula, sabuni, mafuta, vinywaji pamoja na mavazi hawa huko. Yeah. Basi sina ziada kwa leo, niseme asante kwa kuweza kuwa na mimi. Naitwa Jameson Paul kwa magazeti ya leo, uchambuzi huu ambao uweze kutoa maoni yako, unaonaje kuhusiana na uchambuzi huu, then tukutane muda na wasaa mwingine.